Baada ya kutazama video ambayo niliweza kukuwekea ndani ya Extra Online TV inayohusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kupokelewa vizuri na kwa shangwe na kwa matarajio ambayo wao hawakutarajia kupokelewa katika sehemu ambayo wamekwenda kutulia, ambapo ikiwa ni Songea. Mtazamo ulikuwa mkubwa sana, wananchi walikuwa ni wengi, ambapo wengi wakiwa wamevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini zikiwa zilionekana bodaboda kutanda barabarani pamoja na baadhi ya magari, bajaji, kwa kuonesha ni jinsi gani wekundu wa Msimbazi Simba wana mashabiki wengi kila mahali, kila kona, wakiwa wanawatazamia kwa ajili ya kupeana muungano wa moja kwa moja katika soka la Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo msemaji au ofisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara katika Instagram yake ameweza kuposti na kusema hivi: Songea box, huku akiwa ameweka ishara ya mikono ambayo akiwa anamaanisha nguvu ni moja, huku akiendelea kusema kwamba wao ni timu ya wananchi, sisi ni timu ya watu na ndio wenye nchi, akiwa na maana ya Yanga wao wanajiita ni timu ya wananchi, lakini wao ni timu ya watu ambapo watu wamebeba nchi. Haya ni maneno ya kichokozi ambao Haji Sunday Manara ameendelea kuyaandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kuonesha ni jinsi gani faraja ulikuwa nao wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mapokezo makubwa ambao waliweza kuyapokea katika sehemu ambapo wameweza kwenda kushukia ikiwa ni Songea. Lakini pia aliendelea kusema kwamba na tunaposema asilimia 80 wa Tanzania wanashabikia wekundu wa Msimbazi Simba, muwe mnaelewa nyie mbulula. Oh, akiwa anamaanisha kwamba hawa ambao wanasema wekundu wa Msimbazi Simba hawana mashabiki wengi, ameweza kuwaita mamburura, ambapo ni baadhi tu ya maneno ambayo hupenda kuyatumia kwa ajili ya kuleta hamsha hamsha katika michuano mbalimbali au katika vilabu mbalimbali, kwa kuonesha yeye ni msemaji na ana haki ya kuzungumza kuhusiana na klabu yake yoyote. Lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea kumfurahisha na kumfanya awe na furaha Haji Sunday Manara ni huo umati ambao umeweza kujitokeza kuwapokea wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuonesha upendo, faraja pamoja na kwamba wao ni baadhi ya watu ambao wanaokubali wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ambazo wanaweza kuzicheza. Ikumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi. Hii ndiyo maana panatokea mambo ambayo ni makubwa zaidi katika klabu hiyo na huwafanya watu wengi kujivunia katika soka ambalo linaendelea hapa Tanzania. Lakini kumbuka tu Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika Songea Box, wao ni timu ya wananchi, sisi ni timu ya watu na ndio wenye nchi. Na tunaposema asilimia 80 wa Tanzania wanashabikia wekundu wa Msimbazi Simba, muwe mnaelewa nyie mburura, akiwa na maana baadhi ya timu ambazo wanasema kwamba wao ni wananchi, lakini waelewe kwamba wananchi wenyewe ndio wenye nchi na ndio ambao wameweza kuwapokea wekundu wa Msimbazi Simba kule Songea hatiani kabisa katika baadhi ya mitandao ya kijamii au katika baadhi ya sehemu mbalimbali ambapo wameweza kuandika hivi. Lakini niendelee kukusomea komenti baadhi ambazo zimeweza kwenda katika Instagram ya Haji Sunday Manara baada ya kuandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Double 12 all Maji Maji fans turning from blues white into red white. Mwingine anaitwa Yahaya Jiyara 47. Sasa kama ninyi ni asilimia 80, sisi ni asilimia 100, nyinyi kunguni. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kuandikwa katika ukurasa wa Haji Sunday Manara, huku mwingine anaitwa Cute Sabrina 99. Sisi watu utopolo tuna comment wapi jamani? Hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo yameweza kukomentiwa katika ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara baada ya kuandika hicho ambacho ameweza kuandika kuhusiana na mapokezi yaliyopokelewa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anaitwa Hassan Hamdir anasema asante sana Songea. Huyu anaitwa George Kivoe anasema Simba ni moto. Huyu anaitwa Amina Simba 255, mwambie Anton Nugas afute ule ujinga maana ni aibu timu kubwa kupokelewa na watu wawili. Huyu anaitwa Simba mnyama mkali, thank you Simba fans wote, mambo ni moto. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kujitokeza baada ya Haji Sunday Manara kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, huku akiwashukuru watu wa Songea kwa mapokezi makubwa ambayo wameweza kuyafanya katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwasili Songea kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao uko mbele yako? Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako, naweza kukujuza muda wote wakati wote kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.
TV.